Jambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, na kusalimu na kukukaribisha karibu tena kuungana nami leo hii ikiwa ni siku ya Jumatatu Aprili 20 mwaka 2026. Mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal, mtangazaji wako asiye na mengi, na katika mengi tuliyokuandalia nikukaribisha karibu kuungana nami mwanzo hadi tamati. Nikombe tu endelea kuungana nasi mwanzo hadi mwisho. Katika tuliyokuandalia leo hii ni kwamba mapigano mapya yashuhudiwa tena mashariki mwa DR Congo siku mbili baada ya mazungumzo mapya kati ya waasi wa AFC M23 na serikali ya DR Congo ya Kinshasa, ambako yalikamilika huko Uswizi, ambapo pande zote hizo mbili ziliahidi kuheshimu maendelezo ya kusitisha vita mashariki mwa DR Congo. Taarifa zinasema watu wanane ndio waliweza kupoteza maisha yao na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mapambano na makabiliano yaliyoweza kufanyika hivi karibuni, huku kukiripotiwa ndege zisizo na rubani zijulikanazo drone ndizo ziliweza kuendesha mashambulizi hayo katika maeneo kadhaa ya nyanda za juu za wilaya ya Fizi Itombwe. Mwenzetu William Basimike aliweza kufuatilia kwa undani na hii hapa ripoti yake aliyoweza kutuandalia.
Mashambulizi hayo yenye ndege zisizokuwa na rubani yamefanyika katika vijiji vya Mikenge, Kakenge, Point-Zero, Kalingi na Bidegu. Dria Nyamanyonga ni mkazi wa Minembwe, analaumu mashambulizi ya kila mara kati ya pande hizo.
Tuliona mavita ilitukumba Minembwe, lakini kwa hii mwaka tunaona benye hatuyaonaka vita ya drone ya ndege, hatutoke mu manyumba.
Akiwa pia msimamizi wa watu mashuhuri wa Minembwe, Semahoro Kara anaonya Umoja wa Mataifa kuliangalia suala hili kwa ukaribu.
Drone ziko zinapiga ngombe, zinapiga manyumba, hakuna gisi na sio zini batafute gisi banaweza kemea ile kitu ya drone.
Lakini katika jumbe mbalimbali zilizosambazwa tangu mwanzo wa mwaka huu katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Kinshasa, baadhi ya viongozi wa jamii ya Banyamulenge wamewataka ndugu zao kutokubali ushawishi wa kikabila unaojaribu kuwatenga. Enoch Sebineza ni mmoja wa watu hao akiwa mjini Kinshasa.
Toutes les communautés de ne pas céder à ces pressions du Rwanda pour que ces communautés se rentrent dedans et s'entretuent.
Jamii zote zisikubali shinikizo la Rwanda la kuchochea ghasia ili wamoja wainuke dhidi ya wengine. Hakika tuna migogoro na matatizo na majirani wetu, lakini Rwanda siku zote imekuwa ikitumia hali hizi kama fursa ya kucheza nafasi ya zimamoto, ikidai kuwalinda Banyamulenge.
Nous avons certes des conflits, nous avons des problèmes avec les voisins, mais le Rwanda, le Rwanda, le sapeurs-pompiers qui viennent protéger les Banyamulenge.
Katika taarifa tofauti, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na AFC M23 wamelaumiana kila mmoja kuanzisha uchokozi katika vijiji hivyo vinavyokabiliana na Minembwe licha ya mazungumzo yaliyoanza wiki iliyopita nchini Uswizi. William Basimike.
Huyo ni mwenzetu William Basimike aliyeweza kutuandalia ripoti. Na ndugu msikilizaji, ni kwamba wakati hayo yote yakiendelea, jeshi la FARDC na waasi wa M23 AFC wanaendelea kulaumiana, kila mmoja akimshutumu mwenzake kuanzisha mapigano hayo ya ndege zisizo na rubani zijulikanazo kama drone na kusababisha maafa makubwa kwa raia wa nyanda za juu za wilaya ya Fizi, hasa katika maeneo ya Point-Zero, Mikenge, Tuwetue na maeneo mengine ambako madhara yalionekana kuwa mengi hadi kusababisha vifo vya watu waliofariki kwa ndege hizo zisizo na rubani, na huku makazi ya wengi kati ya wakazi wa maeneo hayo yakiweza kuharibika, lakini pia uharibifu wa mali na vitu vingine kadhaa kama vifugo na vingine kuweza kuharibika, huku raia wakitoa wito kulingana na hali hiyo ambayo inaendelea kuripotiwa, wakiomba serikali kutafuta suluhu hivi karibuni. Wazalendo kwa upande wao wameweza kuthibitishia Radio Television Ngyoku kuwa wao wataendelea kupambana mpaka mwisho hadi kuhakikisha wanadhibiti mji wa Minembwe na uwanja wa Minembwe ambao unapatikana kwenye nyanda za juu za Fizi na Itombwe. Dr. Olivier ni moja kati ya wahusika wa kizalendo, lakini pia mtibabu wa wazalendo katika maeneo ya uwanja wa kivita, anasema.
Mahii mingine ya Haut Plateau ya Minembwe kama vile Kalingi, Bijaga, Tuwetue, kuanzia Point-Zero bo mapambano inaendelea kabisa, na adui tunaendelea kumukanyaga. Tunajua mwizi ni mwizi tu, mgeni ni mgeni, na sisi kama vile watoto wa nchi tunajiamua kwamba vinabidi tupige adui.
Kwa upande wa wanajeshi wa serikali ya DRC FARDC, tulijaribu kumtafuta msemaji wa operesheni za kivita mashariki mwa DRC Sokola ya pili, lakini duru zetu ziliweza kuambulia patupu, kwani hakupatikana. Lakini kwa upande mwingine, hali ya hofu inaendelea kuripotiwa, huku bado hali ya utulivu kusikika katika maeneo yote ambayo ndege hizo ziliweza kuendesha mashambulizi hayo, huku baadhi ya raia wakishutumu waasi wa M23 Twirwaneho na Ngumino na Red Tabara huku kwa kuweza kuendesha ndege hizo na kuweza kusababisha maafa makubwa katikati mwa raia. Lakini pia kwa upande wa kabila la Wanyamulenge nao waliweza kuendesha maandamano yao hivi karibuni huko Minembwe, huku wakiomba serikali na Umoja wa Mataifa kuingilia kati, kwani za haki zao zinaibiwa na kusababishiwa maafa makubwa ya katika kabila lao, hasa kutokana na wao ni wazungumziaji wa lugha ya Kinyarwanda. Na ndugu msikilizaji, hayo na mengineo ndio nilikuandalia. Niseme asante. Ulikuwa nami wako Zakayo Chubaka Pascal kwa jioni ya siku ya leo. Nikuombe tena tukutane hapo asubuhi kukupasha mengi kati ya yanayojiri. Nikuombe tu usisahau kuweza kujiabone, kusubscribe na kuweza kutumia na mwingine naye apate habari kama ulizopata. Mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal, mtangazaji wako asiye na mengi. Niseme asante na alamsiki.